Yanga yupo comfortable kwa hali yoyote ile kuhakikisha kwamba anaweza akawania ubingwa huu kwa mara ya pili mfululizo. Naweza nikasema game ya leo Yanga alikuwa uncomfortable kuanzia jana kuicheza. Yaani naweza nikasema ni game ambayo kama wamelazimisha Yanga kucheza. Hakuwa sawa kuicheza hii game kutokana na uwanja ambavyo jinsi ambavyo ulivyokuwa. Kwa hiyo kwa leo naweza nikasema kwamba imekuwa advantage kubwa kwa JKT kutumia uwanja ule, ndio umemfanya pia akapata ile alama yake moja ambayo inaweza kumsaidia zaidi, kwa sababu unacheza na timu ambayo wao kama wao hawajawaza kuicheza hii game. Yaani vichwa vyao vilikuwa vijaamka. Ndio maana unaona kabisa kwamba kipindi cha kwanza Yanga amepiga shuti moja tu on target, na ndio shuti hilo hilo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sio Yanga ambayo tumeizoea kucheza, sio Yanga ambayo imekuwa ikifanya mashambulizi mengi. Na kitu kingine kizuri leo, JKT walikuja na muundo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba safu ya kiungo ya Yanga haichezi sana na mpira. Maana yake waliweka watu wengi sana katikati, na ndio maana ukuta wa JKT katikati walikuwa wachezaji wengi sana, na hii iliweka ugumu pia kwa Yanga kuweza kupata nafasi nyingi ambazo mara nyingi tunaona wanatumia sana katikati kupata magoli. Inapokuja anafanya sabu ya Mwamnyeto, anaingia ndani, maana yake anafanya kucheza back three. Hiyo maana yake anataka atengeneze muundo mwingine wa kutumia pembeni kupiga cross, ili mwisho wa siku utafute aina nyingine ya ufungaji, ambapo kocha tayari ashaona kabisa kwamba mpira wa kucheza katikati hautanipa matokeo kwenye mechi hii kwa sababu uwanja hauruhusu, na pia JKT wanapata advantage kwa sababu Yanga wanakuwa uncomfortable kucheza katika uwanja huo. Kwa hiyo naweza nikasema Yanga amekuja kuamka kipindi cha pili, dakika 10 za kwanza alicheza vizuri sana akionyesha kweli kutafuta goli, lakini pia akaja akapoa, JKT wakashika mchezo, lakini pia wakaja wakamalizia game mwishoni. Ndiyo Yanga ambayo ilianza kupiga cross nyingi. Kwa hiyo kwa namna moja unaweza kusema advantage kubwa ilikuwa ni kwa JKT katika hii game, kwa sababu wao ndio wametamani game hii ichezwe, lakini Yanga kama Yanga hawakutamani hii game ichezwe kwenye ule uwanja, walitamani ichezwe sehemu nyingine yoyote walau waweze kucheza mpira wao. Lakini kwa hii game manake huwezi ona mbinu ambazo Yanga anaweza kuzitumia. Leo naweza nikasema ndio game ya kwanza Yanga kupiga shuti moja kipindi cha kwanza.